Bana kaka, vipi?
Asante, safi.
Mambo yanaendaje?
Fresh tu.
Na kufuatilia sana mzee, na nafurahi namna ambavyo unatuchekesha, au sio?
Wewe? Naam. Asante, asante sana. Yeah.
Oh,
Ni kazi kubwa actually, lakini najitahidi actually.
Okay.
Yeah, najitahidi.
Kuna hii ya juzi ambayo ulimuigiliza, ulikuwa unamtania Jokate kwamba Beyonce anaongea na Oprah.
Oh yeah.
Hizo kama hizo unavyowaambia watu ambao ni maarufu hapa wakumaindi?
Ah, unajua nini? Unajua unapofanya kazi kama hizi, unatakiwa uangalie kwanza dhumuni lako ni nini. Umeona? Kama hauongei kitu ambacho hakipo. Ni kitu ambacho kipo tayari kwenye society. Sio kwamba unaamua labda kumkashifu mtu au nini. Kitu ambacho mimi nafanya ni kujaribu kuwawekea watu usawa kwamba everything can be funny. Umeshaona? Kwa sababu ndio maana mara nyingi unakuta nachukua yale matukio mabaya. Sio lazima tuchukue tu yale mazuri. Mazuri kwa sababu mabaya ndio yanakuwaga yanaekaga hitilafu sana. Kwa hiyo najaribu kuweka, unajua napofanya tani kuhusiana na kitu fulani, watu wanakuwa wamepoteza ile dhumuni la kuchukizwa na kile kitu. Wanakuwa sasa hivi, okay, let's laugh about it. Umeona, ngoja tucheke tu ili swala lipite na nini, limeshafanyia utani na mambo kama hayo. Kwa hiyo unaweka ka usawa fulani. Ndio maana huwaga nachukuaga vitu kama hivyo vizito vizito, nafanyaga kimtindo kama hivyo.
Hizo clip ambazo unazifanya zimeshawahi kukuletea labda deals, au mtu anakucontact akitaka labda mfanya kitu?
Yeah. Actually kuna kazi nyingi sana ambazo zinaniletea zenye kama zenye, kwa sababu ni kama stretch fulani ya comedy ambayo najaribu kui capture, na zenyewe kama zenyewe zinaniletea, siwezi kusema kwamba zinaniletea deal kulingana tu na ile clip ambayo nimefanya, ila mtu anaona perspective ya zaidi kwamba kuna kitu fulani ambacho Idris anaweza akakifanya kupitia jinsi anavyobadilika hapa na hapa. Leo ameleta hiki, leo ameleta hiki. Kwa hiyo imenipa deals nyingi. Nadhani kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana mpaka mwaka huu, I think naweza nikawa mmoja kati ya celebrities wa Bongo ambao wanaongoza kwa big deals mpaka sasa hivi. Ingawaje sijataja figures zozote, to which sipendi kutaja figures mpaka sasa hivi, sitaki kutaja figures, lakini nimeweza kufanya deals kubwa sasa hivi.
Okay.
Mpaka sasa hivi nafanya na Tecno, nimefanya na Halotel, nimefanya na METL. Hapa nyuma pia nilifanya na kuna kazi fulani hivi za MTV ambayo nilipata gigs pamoja ya ku host shows kubwa Uganda. I was the host. Kwa hiyo I think vimekuja haraka haraka sana because wameweza kuona how flexible nipo kwenye kubadilika badilika na situations kama hivyo. Hata movies mpaka sasa hivi nimepata deals za movies kama 3.
Ni za ndani au za nje?
Ndani na nje.
Okay.
Ndani nimefanya ile Kiumeni, nje kuna movie nyingine ambayo inakuja soon, sitaweza kutoa details zozote, lakini hiyo ambayo nategemea probably kwenda Rwanda soon.
Yeah, nafahamu.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Hivi karibuni umekuwa tumeona ukijibishana na Wema kwenye Twitter. Sijui sasa hivi wewe na Wema ni washikaji tu ama what's the status?
Washikaji tu, washikaji.
Okay.
Siwezi nikasema washikaji in such kwa sababu hatuongei sana. Unajua sipendi unafiki, nikasema eti, tunaongeaga, mbona washikaji tu tuko peace sana au nini? Ah, no, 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 sio kihivyo. Unakuta ni mara moja moja tu, unakuta yani tukisema hebu leo kuna kamada fulani haka, unakuta labda mtu kaamua tu mmoja wetu, labda kaamua tu mmoja kapost kitu fulani, mmoja akaamua aje amshie humo. Kwa hiyo unakuta yani, okay, poa basi na mimi ngoja niongee. Kwa hiyo sio maadui. Nachoweza kusema sio maadui. Yeah, that's a fact.
Okay. So stand up comedy vipi? Tunaona kama vile kama umeacha tena.
Nimepause.
Mapose. What's wrong?
Stand up comedy unajua ni ngumu sana kiukweli, yani kwa hiyo inahitaji utulivu, inahitaji kuweza kusettle, ukaandika materials vizuri, kwa sababu nakumbuka the first show ambayo mimi nilifanya ilikuwa ni very bad, yani the first show kabisa.
Ah, yeah. Ile ya Kenya.
Achana na Kenya, Kenya ilikuwa ya pili.
Okay.
First show ambayo ilikuwa ni hapa. Ya Kenya ilikuwa nusu nzuri, nusu mbaya. Yani ya TZ ya kwanza kabisa ilikuwa very bad kiasi kwamba kidogo niache comedy by the time.
Yeah.
Lakini nilikuja baadaye nikafanya vizuri show ya 3 ndo nilikuja nikafanya vizuri na show ya 4 na show ya 5. I did very good. Lakini for stand up comedy inabidi nikae nitulie. Ushaona, ndo niweze kufanya kitu kama hicho, lakini siwezi nikafanya tu pa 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 pa. Kwa hiyo kuna project nyingi ambazo nimezimeza 2016. Imebidi nije nizifanye nizimalize kwanza afu ndo ni move to the next. La sivyo nitaacha kuzifanya hizi project. Lakini stand up comedy is actually coming. Nitakaa nitatulia afu nitaandika materials na nini na nini, nitaita other comedians kwa ajili ya kuweza kumaliza hichi kitu alafu we move forward.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kitu cha mwisho, kwa sababu nafahamu kwamba umejikusanyia mashabiki wengi sana sasa hivi, au sio?
Yeah.
Kwa ujumla sasa, unawaambiaje fans?
Keep supporting me actually, na surprises a lot. I mean, a lot of surprises coming kwa ajili ya fans wangu. Kuna vitu vingi ambavyo watu wengi wamejaribu kuviona kutoka kwangu na kuja kuvicapture. Sasa hivi na vicapture kimoja kimoja, yani Sio vyote nitakavyoifanya, lakini there's a lot that is coming ambayo nitakuja kuimpress fans wangu wengi. I think ni mmoja kati ya watu wanaotakiwa kutegemea nitakuja kuiweka Tanzania mahali pazuri sana, tofauti na wanamuziki. Yaani mimi ndo mtu labda tuseme mmoja kati ya watu wachache ambao siko kwenye mziki, lakini na kakiki kangu fulani hivi nakachezea chezea kwa hapo na ambako kanaenda na international. Umeona, kwa watu international wananiona, ni other countries in Africa wananiangalia kwa sana. Kwa hiyo I think nitakuja kuweka Tanzania sehemu nzuri sana katika aspects nyingine ambazo watu watategemea waone kwamba sio lazima tuwe mwanamuziki ndo utoboe, yani uende international, vitu kama hivyo. Kuna a lot of things ambazo unaweza ukavifanya ukatoboa. Kuna acting, kuna masuala ya dancing watu wanaweza kafanya, kuna masuala ya sijui ya presenting na vitu kama hivyo. Hivi vitu vyote hivi nitavigusa kimoja kimoja, alafu I'll make my other empire tofauti na kwenye world of music ili kuweza kuipeleka main nanili industry ya Tanzania sehemu nyingine. Yeah.
All the best, bro.
Thank you very much.